Ni aje mzee?
Poa, happy new year mzee.
Happy New Year to you too, man.
Nashukuru sana kaka.
First of all, umependeza sana Mnyamwezi.
Asante sana, nashukuru kaka, nashukuru.
Tupo katika uzinduzi wa kipindi cha Salama na Salama, I hope ni mshikaji wako sana. Ungependa kumwambia nini katika uzinduzi wake huu muhimu?
Mimi namwambia nampenda sana. Yeah.
Hicho.
Hey, nampenda sana and I wish her all the best.
Tukwambia umzungumzie Salama kwa dakika moja, labda ana mchango gani katika maendeleo ya kimuziki ya Ben Pol tangu ameanza na hapa alipofikia na anapoelekea.
Salama na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki na pia tasnia ya habari. Umeona? Kwa hiyo ukishakuwa na mchango kwenye tasnia ya muziki, automatically umeshanigusa mimi. Sio lazima kwamba Salama amelipa video yangu au amefanya nini, kuigusa tasnia ya muziki na kufanya maendeleo, mabadiliko, kwa challenge directors, kwa challenge wasanii, kwa challenge ma stylist, kwa challenge ma producer wa vipindi, wa music videos, kwa challenge ma presenters, kwa mawazo mapya, kwa vitu vya kifuture zaidi, kwa vitu vya ambavyo viko mbali na box, sio nje ya box tu. So ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo mimi namwangalia kama alama ya tasnia ya muziki na tasnia ya habari kwa Tanzania.
Ben Pol tangu ameingia kwenye mapenzi na mpenzi wake na mchumba wake na mke wake mtarajiwa Anerlisa, comment zimekuwa nyingi sana, amekuwa anazungumziwa sana kwa watu. Unahisi kwa nini penzi lako limekuwa linazungumziwa sana midomoni kwa watu Ben Pol baada ya kuwa mahusiano na Anerlisa?
Kwanza nadhani kwa sababu hawajanizoea, watu hawajanizoea kuonyesha, kuweka mahusiano yangu hadharani. Hawajanizoea hivyo. Kwa hiyo kidogo imeleta mixed reactions. Pili, mpenzi wangu pia anaongelewa kimpango wake kwa kule kwao, umeona. Hata huku watu ambao wanamfuatilia, kuna Watanzania walikuwa wanamfuatilia muda mrefu. So naye ni icon, naye ni public figure. So hiyo pia, lakini pia kitu kingine, she's beautiful. Yeah, she's beautiful, anaongelewa. Mimi,
Handsome.
no, mimi sijasema hivyo, usinilishe maneno. Mimi sijasema hivyo. Mimi yeah.
Anaweza kama amebadilisha maisha yako kwa kiasi gani Anerlisa?
Ameniweka karibu na Mungu zaidi, umeona? Ameniweka karibu na Mungu zaidi. Ameniongezea pia utu, unajua ubinadamu tu wa kawaida. Lakini vile vile pia ananisaidia pia kwenye mawazo ya kazi nini, anasikiliza, ana sikio zuri la muziki, ana jicho zuri la fashion. Umeona? So tunasaidiana kwenye kazi zetu.
Mwanzo ulikuwa umjui kabisa Mungu na wala una utu na ubinadamu bwana Ben Pize.
Hamna, unajua hakuna mtu ambaye amekamilika amefika mwisho. Binadamu ni process. Yaani ukishaitwa binadamu tu, you are working in progress. So kila siku unakuwa bora, kila siku unajengwa zaidi, unaimarika kiroho, kimwili, kiakili, unaanguka, unateleza, unakaa sawa. Hiyo ndio maana maisha na ndio maana kuwa binadamu. So ukipata mtu ambaye anakushape vizuri na kupiga piga msasa msasa hivi kwenye ufikiriaji, msasa msasa kwenye imani, unashukuru Mungu.
Kwa mwaka 2019 Ben Pol ndo msanii aliyeweka rekodi ya kusafiri nchi nyingi zaidi kwa Watanzania. Bata lile lilikuwa la kukomesha, kukomoa watu au ilikuwa ni aje?
Hamna, huwezi amini, hamna mtu nataka kumkomoa wala hamna mtu nataka kumuonyesha chochote. Ni ukurasa tu wa maisha ambao huu umepita au ulikuwepo au upo, ambao unaoishi tu. Cha muhimu kuliko vyote ni kwamba hakuna dhuluma, hakuna biashara ya haramu, hakuna ushenzi wote unafanyika ili kuishi maisha hayo. So ni ukurasa tu na usherehekea kama ulivyo, kama kurasa nyingine zinavyopita. So yeah.
Okay, la mwisho ile hapa, Nay wa Mitego alikudis kwenye ngoma yake kwamba umewekwa ndani na Anerlisa. What's your comment on that?
Sina maneno mazuri. Sina maneno mazuri kwenye hilo.
Chochote labda cha kumwambia na wewe.
Sina cha kumwambia.
Okay, cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako.
Cha mwisho mimi nashukuru kwa support, nashukuru kwa mapenzi. Tuendelee kupeana support na mimi nawaahidi sitoangusha.
Asante sana.
Shukrani.